Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi hii. Niseme tu kwa kifupi kwa kutoa taarifa na kuweka kumbukumbu sahihi ni kwamba tukiliacha likaenda hivi kuna athari kubwa ya kupotosha kwamba masuala haya hayafati utaratibu, hakuna utawala bora, hakuna sheria. Ukweli ni kwamba Mheshimiwa Spika, katika kuzungumza uhalisia wa jambo, mamlaka ambayo inatunga mitihani sio ile iliyo chini ya Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Kuna tume maalum ambayo inafanya hivyo, lakini kimsingi huo huo ni sisi wenyewe Mheshimiwa Spika tumetunga sheria hapa.
Weka vizuri kisemeo.
Mheshimiwa Spika, ni sisi wenyewe tumetunga sheria na kuzipitisha katika bunge hili. Ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelezea kuhusu usawa na ibara ya 13 inaelezea kuhusu kutokuwa na ubaguzi. Lakini kwenye msingi wa sheria zetu za ajira hizi, sheria ya ajira na mahusiano kazini inakataza kwa namna yoyote kazi kutolewa kwa misingi ya ubaguzi, ukanda, upendeleo au kwa misingi yoyote ile ambayo itakuwa kinyume na hivyo. Kwa hiyo sheria ikatoa maelekezo na miongozo ya utaratibu wa kupata watumishi wa umma kupitia Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, na kunakuwa na majopo maalum ambayo yanapatikana kwa utaratibu kabisa ulio na uwazi na ufasaha. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Spika, niweke kumbukumbu tu sahihi kwamba ni kweli ajira huwa zinatolewa, lakini kwa sababu ya wingi na changamoto zilivyo, inafikia hatua wanatengeneza watu mazingira ya kudhani kwamba mtu anaweza akapata ajira kwa MEMO.
Haya, asante.
Sio kweli Mheshimiwa Spika. Hakuna utaratibu wa kutoa ajira kwa MEMO isipokuwa tu ambayo tunalichukua kama serikali na kulifanyia kazi Mheshimiwa Spika, katika Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora na Ofisi ya Waziri Mkuu, ni hili la kwamba utaratibu sasa wa kusaili watu ambao wameomba ajira tuliangalie upya, kwa sababu mamlaka pia za kidola zipo kama TAKUKURU ili kutoa misingi ya upendeleo.
Sawa, asante sana.
Asante Mheshimiwa Spika.